Walai kuna kitu nafaa kuandika hapa hivi juu ni moral lesson, lakini sikumbuki vizuri. Usiniongeleshe kwanza.
Ngoja.
Asks. Hata nikumbuke Kasongo akaenda akafanya hivi.
Ngoja.
Ah, nimekumbuka.
Nini hiyo mzee?
Unaona mwaka yenye imepita ya 2025. Nilikuwa nafikiri tuko 2024, kumbe tuko 2025.
Hey. Uko sawa kweli? Uko normal?
Ah, ni ile mwaka ya 2025.
Ni kama uko hii Kenya mzee.
Si sahii tuko ni 2026 juu nimekumbuka ndo Cyrus Jirongo alidedi, lakini ili tusipotee kwa point.
Unakumbuka tu kifo peke yake mzee.
Nakumbuka kitu ilikuwa inakubamba juu hata kama mwaka wa 2025 ilikuwa ngumu, bado tulikuwa tunapiga sherehe.
Sherehe kama gani? Si sherehe ni sheria.
Tulikuwa tunapiga hii sherehe, hata nikumbushe sherehe tulikuwa tunapiga. Unaona? Bien
Bien, yeah, Bien, Bien.
yule msanii eti yule Nairobi elfu tano na kumi na sita.
Bien, Bien namcheki. Oh, walimba Mikocheni.
Sasa aliamua kututoa Singapore akatupeleka Kanairo.
Hey, mzee akasongo, sawa.
After kutupeleka Kanairo, kumbe alikuwa na kondakta kwake hapo hivyo, na ilikuwa ni Tuktuk ilitubeba sisi wote. Sasa unajua Kenya tulikuwa tumefika Singapore sisi wote, lakini Bien akaamua kuturudisha wapi? Nairobi. Na alikuwa na kondakta, alikuwa anaitwa Mario.
Hey, mzee uko jaba? Ah, hiyo ni bangi mzee. Eti conductor. Ni aje nini ishaikuwa na conductor mzee?
Sasa unajua wewe huwezi elewa, lakini andika hiyo usikie kuna kitu ilikwambia, usikie kuna kitu ulisoma siku moja eti Tuktuk kuna kondakta. Sasa vile tulifika Nairobi, unajua sisi wote hatukwangi wasi wanaelewa hii maisha vile inaendanga, watu civilized wengine anakaa hata sijui ametoka wapi.
Hey, sawa. Wengine wametoka Moshadha.
Lakini sasa point nataka kurudi wale wa ushago.
Sharks na huko Makueni huko.
Sasa vile kulienda hivyo wakapata na msanii anaitwa Jay Melody.
Ai tena sambaratisha.
Ile ameimba ile ngoma ya nakupenda we nakutaka we, lakini hizo ni stori za ujinga wala usikii.
Eh bana, yaani umezama mapenzini. Umezama mapenzini.
Mapenzi ni ujinga. Saa Jay Melody akawambia wagonge jirani na wamefika Kanairo hiyo time. Najua Kanairo sio watu hivi hivi wala.
Eh, rada. Kugongesha jirani mzee. Eh, red flag.
Sasa usikii vile kidogo kidogo hivi Mbosso akakuja akawaambia walai. Wanaume nyi wote sio Mbosso. Unaona kelele yako ya kuniambia nifike kwa Mbosso?
Nani alikuja? Zi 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 zi, wewe ndio umekuwa.
After kuongea majirani,
Hebu tema kwanza mzee. Juu sioni
niteme food yangu aje sasa.
eh bana manze juu uko normal.
Hii ni sukuma yangu bro. Sasa vile tusikize nikueleze.
Really normal.
Vile waliongea majirani, unajua majirani nao wengi walikuwa wajaka hivi, Wamasai hivi, eh? Na watu waligongeana sitaki kutaja ni akina nani. Usikii msee, Diamond akasema hawa wasee wote wadunge misumari.
Hai. Eh eh.
Si ndo akasema msumari.
Nasema wacha tu.
Shida yako huwezi elewa msumari ni nini.
Hiyo msumari ni mingi.
Sasa vile hawa wanaume wote waliishiwa na power, usikii Mbosso akaona hapa nimenyamaza sana, hii mwaka acha nirudi tena. Akawambia ukweli tu, direct to the point, mshaishiwa na power.
Eh.
Na ni ukweli wenyewe utadungwa msumari aje ukose kuishiwa na power.
Hiyo hiyo naona kama ni power, Gen Z wote washaishiwa na power.
Fikiria vizuri bro. Sasa unaona hawa madem na hawa wasi walikuwa wameishiwa na power, hawa madem wakaona hawa watu ni umbwa sana, hawezi tusaidia in anything. Kidogo kidogo hivi hawa madem wakapatana huko na wenye mtaa sasa, na wenye area sasa, kumbe watapatana yani
Na wenye area. Eh, ni kudo, ni dojo maber au sio?
na wale sijui kama wakapatana iyani akidonjo, wakaanza ukrash iyani. Hiyo nasikiza vizuri
Eh, ngoja ngoja ngoja. Mzee umeanza kuwa gay nini?
mpenzi msikilizaji, au madem wao wasi wenye waliishiwa na power, si walikuwa wana msee, wakaishiwa sasa, wakapatana yani kwa mtaa, si ndio? Yani akaamua kuambia wakakrashi yani kwanza. Nataka unisikize vizuri, nataka kuona kama unanisikiliza.
Nakusikiza. Mi niko ready na kusikiza mzee.
Vile walikrashi yani, Kumbuka Iyani alituambianga yeye mwenyewe ako at the age of 27 years na ni vajo.
Ni bikra. The fuck, bro.
Lakini tuko the same na yeye, sio mbaya. Tuko the same, naona tuko the same.
Bana, difference ni kubwa mzee.
Hakuna difference yoyote. Pia mi ni vajo lakini nakaribia 27 hapo hivyo.
Difference iko kubwa.
Kidogo kidogo Iyani akaanza kublush juu ya mademu wote wanamcrushia.
Bana.
Vile aliblush, mistari zikaanza kukuja.
Zikaanza kuflow.
Ah, ana ananifa. Ah. Mistari zikaanza kukuja. Kidogo kidogo, kumbe hao mademu hawakuwa wanajua Iyani ako na msee mwingine. Lakini hawangemuona juu alikuwa cartoon.
Ai, MC.
Alikuwa DJ Cartoon. Ukitaka unamuita MC Cartoon.
Akifanya nini hapo manzi?
Hiyo siku walikuwa washajuana na Iyani na wanatembea, wanaenda sherehe mahali, wanafanya shughuli fulani ya kikazi hivi.
Yaani time alikuwa ashamrecognize. Oh, One two one two.
Kumbe kidogo kidogo mzee wanaona Iyani anatapu mtu. Walikuwa wanafikiria ni kivuli, lakini hawawezi elewa kumbe ni DJ Cartoon. Iyani akaniambia, unaona hiyo ngoma ya mademu wote wananifaa hivi, ni ndio mix.
Kama Na Cartoon akiingia kwa deck.
Ni ndio mix. Sasa ikabidi nikajua niko na kazi, kazi ishaingiana.
Mpaka ishaivana.
Kwani unafikiria wasee wasolaje?
Bana, hii ni
Kidogo kidogo akaniambia, akafikiria akaniambia, kwa hiyo mix ukisema anifaa andika natafuta mapenzi, looking for love ya Darasa na Mbosso. Si ndio huyo anakufaa uanze kutafuta mapenzi yake.
Hey.
Unanielewa vizuri? Looking for love eti nini nini whatever.
Na Mbosso akasema aje?
Akaniambia niongee na Darasa. Najuanga mi na Darasa tunakuanga tu hivi. Hata nikitaka kupigia Darasa saa 6 ya usiku tunampigia saa 10.
Uko true.
Hata time nimeamka na brush meno, anatema hiyo dawa ya meno, ananipigia simu. Unaelewa?
Kwani mlilingi mbaya.
Tunaongea yani.
Tena mnabanja.
Nikamtafuta kidogo. Iyani tena akaniambia, najua Iyani ni smart, ndio maana unapata huyo msee amesonga sana, tulianza kuona kama ni msee wa ngoma za stori za jaba, lakini alikuwa fit. Akaniambia, juu I'm looking for love. Si huyo love anaitwa girlfriend.
Rada.
Akaniambia hivi, lazima tutafute Ruger ndio aweze kupata hiyo girlfriend.
Ruger akasemaje?
Nataka kujua vile Ruger alisema,
Bana.
nikusaidie kufikiria kufanya kila kitu, ukule ukunywe. Kazi yako ni gani ama ni kwenda choo jamani? Lakini acha nikusaidie. Lakini before nikusaidie, use your link, make sure umesubscribe hapo hivyo kwa DJ Cartoon, alafu after usha subscribe kwa hiyo MC Cartoon. Sasa vile kulienda hapo hivyo, si ashapata girlfriend.
Si ndio?
Na si ndio hivyo, si ndio hivyo mix imeisha. Si umwambie aguze hii link, afike kwa hiyo mix asikie kama ina ngoma za Iyani, Darasa na Afrobeat na zenye zimeweza.
Aje, Subscribe and share. DJ Cartoon MC.